Calvin, bon voyage, mon frère. Calvin, Calvin accueilli. Calvin est parti. Calvin est parti. Calvin, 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 goodbye, mon.
Triste réalité komona ndeko ya mobali oyo akufi ye mo na ndako na États-Unis. Esali pasi, esali mawa bandeko na ngai. Nini cause ya liwa na ye oyo esali ke ndeko akufa ye moko, baya kobimisa nzoto après une semaine? Donc bato ebele bamituni babi, ah, nde nini babengi ambulance te, nde nini batie na camion ya boye, babengi deja service ya bato bamemaka bato bakufa, mpo ndeko azalaki so en vie te. Baye kokute une semaine deja moto akufa, donc nzoto kutu echange deja. Kanisa kaka moto aza deja kufa une semaine, atiki mwasi. Nde bato balobi ke akozalaka yo moko kozanga mwasi tout ça. Non, ndeko na biso Calvin azalaki na mwasi na ye na
Tuseme kwamba kuna taarifa zingine zinakuwa za huzuni kuziongelea, lakini tunajitahidi hivyo tu kutoa taarifa ili watu waweze kujua ni nini kinachoendelea. Ni kusema kwamba video mlioiona hapo mwanzoni ni video ya kijana Mkongomani ambaye alikuwa anaishi hapa Marekani. Kitu cha kushangaza wanavyoongea kwenye video ni kwamba alikuwa bachelor hapa Marekani, lakini nyumbani alikuwa na mwanamke, tuseme mchumba, ambaye alitarajia labda siku moja muite aje waanze kuishi pamoja. Kijana amekutwa mwili wake ameshafariki akiwa ndani baada ya wiki moja. Hakuna mtu aliyejua taarifa yake, hakuna aliyejua kinachoendelea, lakini habari za simanzi baada ya mtu kufariki, kama unavyojua watu wamezoea kukuona unatoka, hata kama huwa huwasalimii watu sawa, lakini mara nyingi watu wanakuona unatoka unaingia, lakini kuna muda fulani wanaona zile toka ingia zimepungua, watu wanaanza kujiuliza maswali, na ambacho mpaka wameita polisi ili waje kuangalia ni nini kinachoendelea. Walivyofungua ndani, ina maana wamekuta mwili hauna uhai tena. Ni nini ambacho tumejifunza hapa? Ndugu zangu, kila kitu kina faida na kina hasara zake. Mimi nimejifunza kwamba mtu kuishi peke yake ndani ya nyumba kwa hapa Marekani, maisha tunayoyaishi ya kila mtu na maisha yake haipendezi zaidi. Japo kama nilivyosema kuna faida na hasara. Kwa sababu tuchukulie kwamba huyu jamaa angekuwa na mtu ambaye anaishi naye, watu wangejua amekufa na nini. Na inawezekana asingekufa kabla hajapelekwa hospitali. Ina maana ukiwa unaishi na mtu mmoja, wawili, watatu, sio maana tu ya mke ama mume, namaanisha mtu kuishi na watu wengine ni vizuri, kwa sababu upatapo shida wale watu unaoishi nao ndo watu ambao watakuwa nawe kila mahali kuhakikisha usalama wako, kwa sababu kuna leo na kesho. Mtu yote anayeishi, mtu yote ambaye ni binadamu, kifo kipo tu na kinatusubiri.
Lakini swali linakuja, umejipangaje? Ikiwa kifo kipo ndio, lakini wewe umejipangaje? Kwa hiyo ndugu zangu, hapa tujifunze kitu hichi na kikae moyoni, kibaki kabisa akilini kwamba kijana amefariki, haijajulikana kwa sababu majibu ya hospitali kupimwa amekufa na nini hayajatoka. Ni kama ulivyoshuhudia video watu wanalia. Kijana anaitwa
Calvin, bon voyage mon frère.
Calvin au Calvin,
Calvin. Calvin accueilli.
ni kijana ametokea mji wa Kinshasa
Calvin est parti. Calvin est parti. Calvin.
na alikuwa na mchumba wake kule. Alikuwa anaishi hapa yeye kama yeye kibachela, lakini nyumbani ana mke au mchumba. Kijana mwenzangu, baba, mama, kaka, dada, popote ulipo, maisha ya kuishi peke yako ni mazuri, lakini kuna hasara pia. Ili kuepusha mambo haya yasitokee, kwa sababu hakuna kifo ambacho kinawahi ama kuchelewa. Kila mtu ameandikiwa kifo chake. Lakini jinsi ya binadamu ni bora tutafute namna ya kuishi na watu wengine, kwa sababu siku tupatapo matatizo chanzo kijulikane. Kijana angekuwa anaishi na watu, tungejua chanzo cha kifo chake. Lakini leo kijana hatunaye tena. Sio swala la kujilaumu, lakini tujifunze kutokana na makosa ambayo tunayoyaona kutokea kwa watu wengine. Endelea kujifunza kutoka kwangu.